Leo mapema kabisa kuna siri nzuri ambayo imefichuliwa, na siri hii ilitunzwa zaidi ya miaka miwili, na hatimaye leo tarehe 8 mwezi wa 4 Mange Kimambi ameona isiwe kesi na ameweka kila kitu hadharani. Kupitia Instagram ya Mange Kimambi ameweza kufichua siri kuhusiana na Paula, na watu wengi hawajaamini kile kitu ambacho wamekisikia kwa sababu sisi tuliamini ni ukweli. Ili uweze kuelewa ni nini hasa kinaendelea, basi ni kurudishe nyuma kidogo ya kipindi kile ambacho Paula ameondoka Tanzania, amesindikizwa na Rayvanny hadi airport kwa ajili ya kwenda Uturuki kwa ajili ya kuanza masomo. Na Paula alifika shuleni Uturuki na watu wengi wakawa wanafurahi na kuona kwamba sasa hivi Paula amefika Uturuki kwa ajili ya masomo ya udaktari, asome na aweze kutulia shuleni, kwa sababu huko Tanzania alikuwa ameshaacha skendo nyingi sana, maneno yalikuwa ni mengi sana, hivyo akaona isiwe kesi aweze kwenda Uturuki kwa ajili ya masomo. Alipofika Uturuki, Paula kuna stori nyingi sana ambazo zilikuwa zinaongelewa. Kwanza kabisa Mange Kimambi akafunguka akasema kwamba Paula kule Uturuki hajaenda kusoma, kuna vitu mbalimbali tu ameenda kufanya kwa ajili tu ya kuficha aibu ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea Tanzania. Hivyo kwenda Uturuki kwa Paula ilikuwa tu ni kuficha aibu. Hilo ndio jambo ambalo Mange Kimambi aliweza kuongea. Lakini pia watu wakaanza kusema kwamba Paula kule anasoma udaktari na vitu kama hivyo. Sasa stories zilikuwa ni nyingi sana, tukashindwa kwamba tuelewe lipi na tuliache lipi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Paula ameenda Uturuki kwa kumwiga mtoto wa Mona Lisa ambaye anaitwa Sonia. Sonia alienda Ukraine kwa ajili ya masomo, hivyo mwezi ule ule pia Paula akaenda Uturuki kwa ajili tu ya kuficha aibu baada ya kusikia kwamba Sonia ameenda Ukraine kwa ajili ya masomo. Sasa leo hii Mange Kimambi amekuja kutuelezea kitu ambacho kinaendelea, na ile issue yote ilikuwa ni ya uongo kwamba Paula kule kweli hakwenda kusoma, licha ya video mbalimbali ambazo tuliziona kwamba Paula yuko darasani na vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi leo hii amefichua siri nzito sana kuhusiana na Paula pamoja na Kajala. Mange ameposti maneno yafuatayo. Amesema, hivi nani anakumbuka siku nilipotangaza humu Insta kuwa Paula hasomi huko Uturuki? Nikachambwa, nikaambiwa muongo, na mama mtu ambaye ni Kajala akatoa evidence kama zote kuwa mwanaye anasoma, na mama mtu alinichamba mpaka akaniita kunguru mweusi, mpaka ID za shule na mabarua ya shule ya Paula yakapostiwa. Yaani Kajala alimwaga evidence kama zote. Alafu yule kijana wa Wasafi ambaye ni Juma Lokole hapa anamuongelea, ndo akaposti mpaka video za Paula akiwa darasani, akasema kwamba Paula anasomea udaktari. Hivi ilichukua hata miezi miwili toka nitoe zile taarifa ndipo Paula akarudi Tanzania. Alafu hata msamaha amkuniomba mpaka leo, sijapenda. Hapa Mange Kimambi anaelezea kwamba zile stori zote za kusema kwamba Paula anasoma chuo pamoja na uthibitisho ambao familia ya Paula ilitoa zilikuwa ni story tu, na kulikuwa hakuna ukweli zaidi juu ya hapo kwamba Paula anasomea udaktari na nini. Zile zote zilikuwa ni mbwembwe, na vyeti pamoja na vitambulisho vyote vilikuwa vya kugushi, lakini Paula alikuwa hasomi Uturuki, na wala Paula hakwenda kabisa kusoma Uturuki. Alienda kule kwa ajili ya kuficha aibu baada tu ya kusikia mtoto wa Sonia Mona Lisa yuko kule, mtoto wa Mona Lisa yupo kule, basi na Paula akaamua kujichimbia Uturuki. Hivyo ndivyo ambavyo Mange anasema, lakini pia anasema kwamba vile vyote vyeti vilivyoonekana na madaftari madarasani na nini, ile ilikuwa ni njia moja au nyingine ya kugushi. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia kwamba kweli unahisi Paula alikaa miezi yote ile kwa ajili tu ya kuficha aibu ambayo ilikuwa Tanzania. Huku Tanzania tayari alikuwa ameacha maneno mengi, mambo ya Harmonize na nini. Hapo chini naomba uweze kuniambia ni nini hasa ambacho unakiwaza kuhusiana na Paula kuwepo nchini Uturuki kwa ajili tu ya kuzuga na kuficha aibu. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.